Mauaji ya wanawake nchini limekashifiwa vikali na viongozi wa makanisa, maafisa wa serikali pamoja na wanaharakati. Sauti hizi zinahimiza familia kushughulikia maswala ya kina ya kijamii, huku wakishinikiza serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya hali hiyo inayotatiza. Pastor Dorcas Rigathi, mkewe aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akizungumza katika kanisa la Kianglikana la Mtakatifu James mjini Kiambu, amewataka wazazi kurejesha maadili thabiti ya familia, akitaja kutokuwepo kwa wazazi katika maisha ya wana wao kama sababu inayochangia visa hivi. Pastor Dorcas pia alitoa wito kwa serikali za kaunti na kitaifa kuwa katika mstari wa mbele kushughulikia changamoto za afya ya akili ambazo alizitaja kuwa kichocheo kikuu cha dhuluma za kijinsia.
The issue is mental illness because of the stress and the circumstances that are around in this country. Some people have no jobs, and with all those stresses and mental illnesses which we have not been taking care of, many people, they kill their parents, others because of economic issues, they kill even their children just to be free, and they kill themselves. So I think that is one of the things, is lack of the family values. The other one is mental health, and which is we need to address.
Our priorities to the families, the first thing we want is to look for money, and we can go to any length and height to get resources at the expense of the family. Giving our all, loving our significant others, that is our spouses, our wives, our husbands, and our children, and knowing without the peace at home, the good of the family, then the nation, the church, and everywhere else where we shall be, there shall be no peace.
Yule ambaye anauliwa, kwamba kuna sababu ambazo zimefanya. Kwa maana sisi kama kanisa hatuwezi tukasema ya kwamba kuna sababu yoyote ambayo inaweza kumfanya mtu auwe mwenzake. Kwa hivyo wote tunasema peaneni nafasi, mrejelee pamoja, na kwa maana mliapa kupendana. Kila mmoja akiwa kando ataweza kufikiria lile ambalo amefanya, na mwishowe turejelee na tuweze kwenda pamoja.